Niko hewani na meneja wa Idris Sultan, Dr. Ulimwengu. Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa kaka.
I say taarifa ambayo tunaipata ni kwamba kutokana na lile tukio la jana baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kumwambia Idris Sultan ajisalimishe polisi kutokana na zile picha alizoziweka, ni kwamba yupo polisi tayari. Naomba uthibitishe hilo na utuambie nini kinachoendelea sasa hivi.
Ndiyo, mpaka sasa Idris yuko hapa kwenye kituo cha polisi hapa Central. Tumefika asubuhi hii kuitikia wito. Baada ya hapo Idris tumewekwa chini ya ulinzi kwa kosa la kimtandao ambao kosa kubwa ni kuimpersonate.
Kwa hiyo sasa hivi yuko chini ya ulinzi kwa maana amewekwa lock up, kawekwa rumande ama nini kinachoendelea?
Bado wanaendelea na upelelezi, bado wanaendelea na maswali, kuna taratibu bado zinaendelea, lakini mpaka sasa yuko chini ya ulinzi.
Hali ya Idris ikoje? Yaani kwa maana ya tangu ilipotokea hilo tukio kutokana na Makonda kumwamuru vile, ilikuwaje? Ni kitu ambacho anakijutia ama yuko katika hali gani?
Kama unavyojua Idris ni comedian na ni jambo ambalo yeye hakulifanya kwa nia mbaya yoyote, yeye kaifanya kama njia ya kama entertainer, ambapo yeye hakudhania kwamba itakuja kuleta labda watu wataitafsiri vibaya au itakuwa itachukuliwa kama kosa kisheria. So naye kidogo alikuwa a bit confused, lakini sasa yeah, ndio situation imeshafika kama ilivyo.
Aliambiwa aende katika kituo chochote, so yuko katika kituo gani ambacho kiko karibu?
Mi nilipokea simu nikapewa maelekezo ya moja kwa moja ya kuja Central, ya sio kituo chochote,
Sawa. Na jana walitokea watu wengi ambao walitetea hicho kitendo wakisema kwamba ni utani tu na rais ni mtu ambaye amekuwa akipenda utani na ni mtu wa hivyo, akiwemo Waziri Kigwangalla, na akasema kwamba atamsaidia hata wanasheria na vitu kama hivyo. Ameshafanya contacts na nyinyi so far?
kwa sababu ndo bado situation ndo kwanza imefika. Maana mkuu, na kama nilivyoona tweet yake ilikuwa kwamba apewe taarifa baada ya sisi kufika. Yes,
Na vipi, amepokea simu zingine, support zingine kutoka kwa watu ambao ni wa aina ya Kigwangalla?
simu zake, unajua contact zake zote Idris zimechukuliwa, kwa hiyo hata wanampigia kwa sasa hawataweza kumpata. Unajua ikiwa ndani ya upelelezi vitu vyake vyote vinachukuliwa, kwa hiyo hata wanampigia sitaweza kujua.
Mara kadhaa tofauti na tukio la jana, kuna baadhi ya post ambazo Idris amekuwa akiziweka kama utani. Kuna wengine huwa wanachukia celebrity ambao huwa wanawatania. Wewe kama manager umewahi kumwambia wakati mwingine kwamba mwelekeo huu sometime unaweza ukakuletea shida, kama vile ambavyo niliona baadhi ya watu walihisi alichokifanya jana kilikuwa kina tatizo?
Yes, unajua kuna vitu ambazo huwa mnahofia kwamba hii kuna watu wanaweza wakatafsiri tofauti, lakini unajua siku zote Idris yeye ni mtu ambaye anaangalia nia yake, kwamba yeye anaona kabisa nia yake sio mbaya wala hajafanya kitu kwa na mtu yeyote anayemjua Idris vizuri atajua kwamba Idris ni mtu wa matani muda wote. Yaani Idris ni mtu wa kupenda kucheka, Idris ni mtu wa kupenda kutania, yaani anapenda watu wafurahi. Kwa hiyo yeye huwa hafanyi kitu kwa nia ya kumkomoa mtu au kwa nia ya kumdhalilisha. So it's a matter of perception, unajua ni mchezo wa 6 na 9.
Dokta, asante sana bwana, poleni kwa changamoto hii, bila shaka litaisha pia hili.
Asante sana.